Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 aya 22 hadi 29. Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja. Tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa. Kwa sababu hiyo, huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi akawaambia, tufanyeje? Wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi ya Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, leo ni Jumatatu katika juma la tatu la Pasaka. Katika Injili yetu tuliyoisikia, tunaona jinsi watu wanamtafuta Yesu. Kumtafuta Yesu sio kwamba wanamtafuta kwamba wanataka wasikilize mafundisho yake. Wanamtafuta Yesu kwa sababu walikula chakula, alifanya miujiza, wakala, wakasaza. Kwa hiyo wakaona kwa kweli Yesu ni mfanya miujiza. Kwa hiyo wakawa wanazunguka kumtafuta ili waweze kulishwa. Kwa hiyo Yesu aliyasoma mawazo ya umati uliokuwa ukimfuata na kuona kuwa walimfuata sio kwa sababu ya walikuwa na imani naye, ila walikuwa ni kwa sababu waliziona ishara, ila tu kwa sababu walikula wakashiba, sio kwa sababu waliona ishara basi, bali walikuwa wamekula wakashiba. Baada ya kutambua hayo, Yesu aliachana nao na wanafunzi wake akaondoka, akaenda ng'ambo, akaenda mbali. Walipofika na kumkosa, walianza kumtafuta, hali wakujua kuwa kwa sababu gani wanamtafuta. Baada ya kumuona ng'ambo ya bahari, wanakosa hoja ya kuishia na kuishia kumuuliza, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Kwa wenyewe walikuwa wanataka mikate. Kwa hoja yao kubwa hawa watu waliokuwa wanamfuata Kristo sio kusikiliza mafundisho au kuona miujiza, hapana. Kazi yao walikuwa wanataka kupata chakula, kulishwa. Baada ya hapo, Yesu anawapa ukweli kwamba wao hawakwenda kwa sababu ya kusikiliza mafundisho yake, bali kwa ajili ya chakula. Ndio maana anasema kwamba wasikitendee kazi chakula kinachoharibika, lakini wafanye yale ambayo wanaopaswa kuyatenda ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndipo wanapomuuliza wenyewe, tufanyeje sasa ili waweze kuzitenda kazi ya Mungu, wafanyeje? Akasema, ndugu zangu, akawaambia wanatakiwa kuwa waangalifu, kwani kuna mashua nyingi zinazopita, zinapita nyingi sana mashua. Kwa ndugu zangu, tusikitendee kazi chakula. Kwani wakati fulani tunamsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu ya chakula tunatumia muda mwingi sana kutafuta chakula, tunamsahau Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tusifanye kazi, tufanye kazi kwa bidii sana, lakini tusifanye kazi kwa sababu ya chakula tu tukamsahau Mwenyezi Mungu. Yote anatakiwa yaende pamoja. Tumche Mwenyezi Mungu na vile vile tufanye kazi kwa bidii. Na vile vile imani yetu, ndugu zangu wa Kristo, isiwe kwa ajili ya manufaa ya mwili. Kwa sababu wengine wanaenda kanisani kwa sababu wanajua nikienda kule labda nitapata kitu fulani. Ukienda kwa sababu ya kupata kitu fulani, hapo utapata baraka yote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twende kanisani Kwa sababu tuna imani na Kristo, kwa sababu kwamba tunampenda Yesu. Sio kwamba tunaenda kwa sababu ukienda kanisani ili unaondoka kule na debe la mahindi, unaenda kanisani ili upate nguo, ili uende kanisani ili upate labda kitu fulani. Hapana, hapo hutapata baraka zozote. Ndio sasa na hawa watu ambao walikuwa wanafuata Kristo ili wapate chakula kinachoharibika. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu, tusikitendee chakula au vitu ambavyo vinavyoharibika hapa. Tutafute kitu cha muhimu zaidi ambacho ndio kumpenda Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie upendo kwa Mwenyezi Mungu, upendo wa kweli ambao mambo ya kawaida yasitucheleweshe kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.